Nitamuita Mheshimiwa Nusrat Hanje aseme kwa ufupi, alafu tutakwenda kwa Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa sababu ya muda na umenipa mchache sana, naomba niongee kwa kifupi sana. Kwanza ninashukuru kwa kupata nafasi na mimi niweze kuchangia huku, na nitachangia upande wa ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, ajira na kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, 57% ya nguvu kazi ya taifa kwa mujibu wa Integrated Labor Force Survey ya mwaka 2021 ni vijana. Lakini 10% tu kati ya vijana 800,000 plus wanaoingia kwenye soko la ajira ndio ambao wanapata ajira rasmi. Lakini pia sekta binafsi inaajiri 64.9% ya vijana wote wanaoingia kwenye soko la ajira ambao ndio nguvu kazi ya taifa. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, findings za Inter-Universal Council of East Africa inasema 61% ya vijana wanaoingia kwenye soko la ajira they are not fit for the job. Hawana, yani they are not cooked well, natumia lugha hiyo. Lakini wao wanasema 61% ya vijana Tanzania wamefanya kwa East Africa yote inaonekana hawana uwezo wa kuajirika. Sasa labda Mheshimiwa Mwenyekiti, nimetaja hizi takwimu kwa haraka haraka na nimezijumuisha. Nataka tu tuone namna ambavyo vijana ndio msingi tunapozungumza swala la ajira. Vijana ndio center, yani ndio msingi na ndio muhimili mkuu kwenye sekta ya ajira kwa sababu ndio nguvu kazi ya taifa. Lakini kwa takwimu hizi tunaona kwamba sekta binafsi ndio inaajiri kwa kiwango kikubwa sana kuliko sekta, kuliko public sector. Kwa hiyo maana yake michakato na miundombinu yote tunayotengeneza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajengea uwezo sekta binafsi ili iendelee kuajiri, iendelee kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya kamati inasema kwamba kuna fedha 79% ambazo ziko kwenye mfuko wa maendeleo ya vijana zimebakishwa huko kwa sababu vijana hawana vigezo, na hiyo ndio tunategemea wachukue hizo pesa waende sekta binafsi wakajiajiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana wakitusikia kwenye taarifa tunasema kuna fedha 79% zimebaki na ni milioni 200 tu ndio zimepelekwa kati ya bilioni 1 ambayo ilitengwa. Hawatuelewi kwa sababu kuna makisatu, kuna watu vijana wanafanya ubunifu mkubwa, wanatakiwa wawezeshe, alafu tunasema kuna pesa zimebaki kwa sababu hawana vigezo. Hawatuelewi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitaje kwa kifupi sana kwa sababu ya muda vigezo ambavyo tunavipeleka kwenye soko la ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, kigezo cha kwanza ambacho kipo kwenye soko la ajira ili kijana ajirike Tanzania, anahitaji kuwa na uzoefu miaka 2 mpaka miaka 15. Kigezo cha pili, anatakiwa awe na elimu, degree, PhD, masters na certificate na diploma kwa uchache sana. Lakini cha tatu, anatakiwa awe na soft skills. Lakini taarifa ya kamati inatuambia kwamba serikali imeweka mkakati wa kuwajengea uwezo wa hivi vigezo hawa wahitimu. Mimi shida yangu iko kwa nini serikali itengeneze mkakati wa kuwajengea uwezo wakati una mfumo wa elimu ambao kila kijana lazima apite kwenye nchi hii? Ni kwa nini hizi soft skills? Hizi soft skills mnajua ndio uwezo wa kutatua migogoro, ndio uwezo wa kuchangamana kazini, ndio uwezo wa ubunifu, ni uwezo wa kuhimili mikiki mikiki. Hizo ndio soft skills. Confidence, self esteem ndio hizi life skills. Kwa nini zisiwe integrated kwenye mfumo wa elimu? Ndio maana niliwahi kuzungumza, kwa nini tusilifanye life skills liwe somo ili wasome mwanzo mwisho? Hivi takwimu zinazotuambia kwamba 61% ya wahitimu wa vyuo vikuu hawana uwezo kwa ajili ya kazi mpaka wakapate skills nyingine, kwa sababu unafikiri watafanya nini wanavyosema tuenda kuwajengea uwezo ili waajirike? Ni kwenda kuwaambia hivi vitu. Sisi hatuwezi kuwa tunazungumza vitu hivi hivi kila siku, kwa sababu taarifa ni kama wameikopi na kuipesti. Sera ya vijana hatuna mpaka leo, tunazungumza sera ya 96 na sera ya mwaka 2007.
Haya,
Leo miaka 16.
asante sana, asante sana
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru.
Mheshimiwa Nusrat.